Nini? Ni majalala. Na nyinyi mnaona kabisa ni chizi, na kila mtu anaona kwamba ni chizi. Sasa ina maana akili ya huyo mtu ilikuwa wapi mpaka leo sasa yuko anaishi na familia yake? Na mimi mwelewe ninachowaambia. Hakuna mtu angalijitolea kukwambia ukweli ninaokuambia hapa. Ndio maana tulienda na mtumishi Yohana wakati nikiwa Arusha, aliletwa binti mmoja hapa ambaye alikuwa kichaa miaka 8, kama mtamkumbuka. Baada ya maombi wakaomba tupate breakfast kwao. Tukawa tumetoka Arusha, ilikuwa ni asubuhi sana. Tukapitia hapo kwao, ni mjini kule. Wakati tumekaa mezani, yeye ndo analeta chai, leta na vitu vyote, tukakaa mezani. Wakati tunakula, yule mama aliniambia neno gumu sana. Aliniambia, nabii, sikuzania wala sikutegemea kwamba nitakaa chini na mimi nipumzike, mwanangu anipikie chakula. Wakati amekuja, tumekaa mezani tunakula, yule binti akaniangalia, akaniambia, nabii, eti baba ananiambia mimi ndo nimepasua pasua vitu hapa sebuleni. Nenda pasua pasua ma TV manini, kulikuwa hamna kitu hapa sebuleni. Maana alikuwa ni wa kufungiwa ndani. Sikiliza kwa umakini sana. Yule mtoto wako yule ambaye haeleweki kabisa, ambaye wakati mwingine inawezekana amekimbia nyumbani, inawezekana ameharibika kwa pombe, ameharibika kwa magonjwa, ameharibiwa, amekuwa mchafu mchafu, haeleweki. Rafiki, hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Kuna kitu maadui wamekichuma hapo. Kuna kitu maadui wamekikamata hapo. Yule binti ambaye alikuwa kichaa ndiye aliyekuwa anategemewa kwenye familia. Alikuwa anafanya kazi airport. Baada ya muda akawa chizi. Miaka 8. Alibaki na nyumba tu. Aliuza kila kitu, alibaki na nyumba aliyokaa. Yule ambaye haeleweki, mlevi, mmekaa naye kikao, mmeongea naye mpaka mmemchoka, rafiki, huyo ndiye lango la baraka. Mwangalie kwa jicho la pili, siku moja utanielewa. Hakuna mtu anayeharibika kwa bahati mbaya. Kila mtu huharibiwa kwa sababu ya manufaa ya watu fulani. Ndio maana nimesema wewe ambao umepata neema ya kuingia hapa, yoyote aliyeko gerezani wa kwenu, naachilia tamko litakalomuinua kama tai kutoka ndani ya hilo gereza. Hakuna mtu yoyote ambaye ilimpasa aliye. Sikiliza, Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa sana machoni pa nani? Pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Yawezekana kuna mtu anacheka na wewe na wakati mwingine anatoa na msaada wa kumtoa mtoto wako gerezani, lakini upande wa pili anaelewa kilichomaliza mwanao. Lakini mwanzo alionekana ni mtu mzuri. Ndio maana ya halisi ya hilo neno, iko njia ionekanayo kuwa sawa sana machoni pa, lakini mwisho wa hiyo njia imebeba mauti. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Na hakuna watiaji moyo wazuri kama wale waliokuloga. Atakuja atakubeba kabisa, na mgongoni usipoangalia utabebwa. Inaeleweka eh? Na hata michango ya kifedha atatoa ili usishtuke, ili usishtuke, ili usishtuke. Kuna mtu mmoja alikuja hapa akaniambia, nabii, oh, niombee kesho naenda hospitali kukatwa ziwa nini kansa. Sasa wakati namwangalia, Mungu akaniambia hapa hamna kansa, lakini kibinadamu natoa maji.
Atakuwa kwenda kukatwa nini? Oh, imefika stage mbaya, nataka kwenda kukatwa. Wakati namwangalia mimi, Mungu ananiambia tofauti na majibu yake. Jana amekuja hapa, yani siku ya Jumatatu anataka kukatwa nini? Ziwa. Baada ya maombi anarudi hospitali, hakuna kaa. Na mtu anaelewa ninachoongea. Unaweza tengenezewa ugonjwa. Unaweza tengenezewa ugonjwa. Najiuliza yule mama ambaye alipata kansa ya mguu, akatakiwa mtu mmoja kuja kusaini aingizwe kukatwa mguu. Ndio akatokea mtu mmoja wa hiyo familia akanipigia simu, "Nabii, mama yetu anaingizwa kwenye operation, tunaomba tu umuombee atoke salama." Ni nini? Ana kansa ya mguu. Mungu akaniambia nikwambie kitu. Sasa hivi chukua usafiri, nyoka mpaka hospitali kabla hujamkata mguu. Ukitumia usafiri wa barabarani utachelewa. Nikaenda na usafiri wangu moja kwa moja hospitali. Na Mungu akamchelewesha kweli yule akuja kuweka sahihi wa mwisho. Nimeenda pale nimefanya huduma pa maji ya ushe kuona bomba inapokata maji ndivyo ilivyokuwa. Kisha pale kile kidonda kikawa kama vile ni kovu, yaani sio tena cha leo,